Mi naitwa Andrew Sora, Sub County Police Commander Thika East. Leo kama saa 8 hivi tulipata ripoti kutoka Msamaria Mwema ya kwamba area ya Madhadia hapo Maguguni area kuna nyumba imeonekana kuna inzi inatoka. Polisi waliweza kwenda hapo na tukapata nyumba ya mama moja anaitwa Penina Wairimu, mama ya Mkamu na msichana wake anaitwa Njeri na mfanyikazi wake wameuawa na watu ambao hawajulikani, na saa hatujui sababu mwili inaonekana imeanza kuoza. Na tulipofika pale tukaona nyumba ilikuwa imefungwa na nje na ndani pia, na tumeweza kutoa mwili na mwili itapelekwa mochari. Tumeanza uchunguzi na ile ripoti tuko naye, tuko na uhakika ya kwamba tutapata mwenye amefanya hiyo kitendo na tutachukua hatua ile ya sheria. Tumepata visu viwili hapo na tunaamini ya kwamba kwa sababu mwili imefura hatuwezi thibitisha kwa sahihi, lakini itafanywa uchunguzi ijulikane ni kitu gani kimeweza kutendeka. Hali ya usalama tumepanga vile tutadhibiti, sababu hii ni kisa kimoja tu kimetendeka hapa na inakaa imetendeka, na kwa ile uchunguzi siwezi kukuambia sahihi tunafanya, tunafuatilia maneno kadhaa ambaye itatulead kujua ni nani amefanya hii maneno. Kwa saa hii siwezi fichua kwa sababu ya uchunguzi, lakini usalama iko dhabiti na raia tunawahakikishia kwamba tutafanya usalama ya kutosha na wasiwe na wasiwasi.
Mimi kujua kifo ya hii mama neiba yangu, nimeitwa na msichana alikuwanga akiitwa Karo. Karo alikuwanga rafiki ya huyu mama. Sasa wakati tumeenda kwake na mama mwingine, tukakuta inzi zimejaa kwa mlango. Sasa tukaulizana tufanye nini. Niliita mzee anaitwa Kibe, na halafu wakati Kibe alikuja akaniambia ni ukweli, hapa lazima iwe kitu. Sasa tukateki jukumu ya kujaribu kutafuta watu wao, na watu wao wakati wamekuja immediately tukaenda pale kwa polisi na tukaripoti. Kukuja kwa kuripoti kwa polisi, tukakuja na polisi na tukajaribu kuvunja mlango. Kuvunja mlango tukaingia ndani na tukawakuta already wawili walikuwa wamekufa huko ndani na mmoja amekufa na akapelekwa na huko kwa mandizi kwa shamba. Mimi sijasikia kutafutwa kwao, lakini mimi nilikuwaga nachukua hiyo jukumu kuwapigia nijue mahali wako, ili kwa sababu nilikuwaga nikitaka pesa yangu ya maziwa. So mimi hiyo tu ndivyo niko naye. Siku ya Saturday iliyopita nikaona hakuna mtu anakujia maziwa, nikachukua maziwa nikapeleka kwao. Kupeleka kwao nikakuta kumefungwa. Sasa mimi nikarudi na maziwa yangu na nikasema ile siku watakuja wataniongelesha.
Kulingana na ile mwili iko pale chini, juu haijafungwa, inaonekana ni kuuawa, juu kulionekana visu zilikuwa na damu. Yeah. Mmoja ana kichwa, mwenye kwa pande ile ya chini ya mandizi hana kichwa.
Mũtumia ũyũ ndarĩ na thoni. Na nĩarahũra mbica.
Ũcio ti document
Ũguo nĩ koragirwo Friday.
Oragirwo Friday ũtukũ.
Mũthuri nĩakũhũthĩra.
Gũkũ kwanyu nĩ gũkoretwo na issues cia insecurity kana gĩkĩ nĩ gĩko kĩa mbere?
Ciakĩrirwo last year. Ti last year, nĩ mweri wa gatano. No ũhoro ũyũ wa andũ kũragwo
Maru maronekana
ciĩga nĩ ndukanie na ndũngĩmenya kana nĩ mũndũ.
Kĩũrage harĩa ĩtigarĩte.
Ũmĩnine harĩa.
Sister yake na mwana wa bamĩrĩ ũkuĩte.
Kĩrora mũirĩtu wa wĩra.
Arĩ tũmũirĩtu bado wa wĩra.
Mũtumia ũyũ ndarĩ na thoni. Na nĩarahũra mbica.
Ũcio ti document
Mũthuri nĩakũhũthĩra.
Gũkũ kwanyu nĩ gũkoretwo na issues cia insecurity kana gĩkĩ nĩ gĩko kĩa mbere?
Ciakĩrirwo last year. Ti last year, nĩ mweri wa gatano. No ũhoro ũyũ wa andũ kũragwo
Maru maronekana
ciĩga nĩ ndukanie na ndũngĩmenya kana nĩ mũndũ.
Hĩ, ũngĩigua mũndũ aranina ithe wa mũndũ nyina.
Ĩni.
No wega mekĩre guoko.
Nĩona itakĩmũĩ.